Yes, ni matumaini yangu buheri afya, mwanamichezo mwenzetu wa Data Sports, no bla bla. Sisi bwana hatuna bla bla, tunakusogezea watu wa mpira ili tupate taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Lakini nikwambie tu ya kwamba mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Wanaotupa nguvu ya kufika mahali hapa ni Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na mwamba kweli kweli, mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji wa zamani wa Young Africans, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania na Mtibwa Sugar, wana tamtam wakatamiwa wa mkoani Morogoro. Si mwingine bali ni Mwanamtwa Kiwelu. Faza, heshima yako kwanza.
Bwana, nashukuru, asante.
Bwana, umecheza mpira kwa mafanikio makubwa na sasa hivi unaufundisha mpira ambao uliutumikia kama mchezaji. Unajisikiaje baada ya kitu ambacho ulikitumikia uwanjani sasa hivi nao unaelekeza vijana wakakitumikie nao uwanjani?
Kwangu mimi nasema na ni furaha na ni faraja, kwa sababu unaweza ukacheza mpira lakini sio wote waliocheza mpira wamekuja kuwa walimu, hapana.
Yes.
Lakini mimi namshukuru Mungu nimecheza mpira na sasa hivi ni mwalimu. Nashukuru. Namshukuru Mungu.
Ndio. Bwana, tunataka tuzigusie bwana hizi timu zetu za Kariakoo, Yanga pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Vurugu zimekuwa nyingi kweli kweli za usajili, lakini usajili huu bwana naamini wanajipanga kwa ajili ya kwenda kushindana kimataifa, maana kwenye ligi hakuna shida wala shaka yoyote, wao ndio wamekuwa kama wafalme, Simba, Yanga kidogo na Azam FC. Sasa uko kimataifa ambako wanakwenda kushiriki tena msimu unaofuata, wote wanaanzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba msimu ulioisha aliishia robo fainali. Young Africans alicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jinsi ambavyo wanavyovitazama hivi vilabu, vifanye nini msimu huu sasa kuelekea katika mashindano ya kimataifa ili waweze kupata mafanikio zaidi? Na maanisha Yanga wasogee na kusogea kwenye wabebe kombe, kwa maana fainali wamecheza, lakini Simba wao wasikwamie pale robo fainali wanapokwamia, wasogee nusu hata fainali, na ikiwezekana pia wabebe kombe lenyewe. Nini wafanye kwa jinsi ambavyo unavitazama vikosi vyao?
Mimi nasema kwanza tuzipongeze Simba na Yanga kwa stage waliofikia. Simba kufika robo, nafikiri karibu mara 4 mara 5 nafika robo. Yanga kafika finali.
Ndio.
Kwa maana kapita kwa kishindo kafika finali.
Ndio.
Kwa hiyo tupongeze vilabu, tupongeze uongozi wa timu zote mbili. Kwa sababu kwanza kitu kikubwa ni usajili mzuri. Ukifanya usajili mzuri basi ujue utapata kitu kizuri. Kingine kwa ku stage tuliofikia hapo, Yanga wanatakiwa kwamba wachezaji kikosi kisimeguke sana. Ina maana hata kama wataingia labda watu wawili watatu, kile kikosi kiendelee ili tukiwezekana kuchukua ubingwa, kitu ambacho kinawezekana.
Ndio.
Na halikadhalika Simba nao vile vile wapunguze watu, lakini wasizidi idadi kubwa, kuanza tena kujenga timu upya, hiyo itakuwa ni shida.
Ndio.
Kwa hiyo wapunguze wachezaji kiasi ili kwa ajili ya kufika nusu fainali, fainali na kuchukua kombe, na kitu ambacho kinawezekana. Leo naweza nikasema duniani au Afrika ukiuliza Simba watu hawataishangaa, au Yanga.
Yes, yes.
Simba kawakomesha wale nani Zamalek, Simba kawakomesha wa nani wa Wydad, wabingwa watetezi walikuwa watu wanaomba madua.
Wydad. Yes.
Yanga kashinda ugenini mechi ngapi? Nyingi.
Yes. Mechi zote.
Ni kitu ambacho mechi zote. Kwa hiyo ukiuliza Simba na Yanga Tanzania hamna mtu ambaye atashangaa. Kwa hiyo hapa tulipofikia tupaendeleze. Na kupaendeleza kwake ni umoja, mshikamano, kutengeneza timu vizuri, usajili mzuri na vikosi visimeguke sana, kupunguza watu ambao ili kuanze tena upya kuongeza idadi ya watu. Kwa hiyo na imani kama itafanya hivyo Yanga watafika kuchukua kombe na hata Simba kufika finali na kuchukua kombe. Lakini tuzipongeze timu zetu kwa stage waliofikia, si jambo dogo.
Ndio. Yanga mwaka jana walikuwa na wachezaji wao wazuri na wamewapeleka pia huko kwenye fainali kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa na kocha Nasreddine Nabi. Nabi ameachana na kikosi cha Yanga Afrika. Sasa ameenda na yeye kufanya mambo mengine, kupata changamoto mpya huko ambako anakwenda. Tumemwona pale kocha mwingine amesajiliwa na kikosi hicho cha Young Africans. Gamondi amekuwa kocha mpya wa Young Africans. Na tumeona pia wenyewe wamesema wanataka wafanye maboresho pia wachezaji, na kuna wachezaji wanahusishwa kuondoka. Unadhani hii labda ondoka huyu, wewe njoo fanya hivi, inaweza pia ikabadilisha taswira ya kikosi na labda kutofanya vizuri kwa sababu ya maingizo mapya ya kikosi, ama nini hapa tutarajie?
Unajua kama wachezaji ni moja sehemu ya maisha, ni kama kazi nyingine. Iwapo mtu amepata nafasi ya kwenda kutafuta maisha akapata fungu kubwa, huwezi kumzuia.
Ndio.
Hiyo ni maisha. Lakini kama ni mtu tu mwenyewe anataka kuondoka kwa maamuzi yake mwenyewe au kushuka kiwango au discipline mbovu, hivyo ni vitu ambavyo viwezi kuzuilika. Lakini sidhani kwa uongozi wetu, kwa rais wetu wa Yanga Hersi Said, kwa sababu mwenyewe kijana na anacheza na anajua mpira na anacheza mpira. Umeona kwamba anajua wachezaji wazuri na ana connection nyingi, na ndio maana umeona timu ilikuwa iko imara. Sidhani, unajua kipindi hiki cha usajili kwamba vyombo vya habari vingi vinakuwa vinaweza kusema fulani anaondoka, fulani hivi, hicho kitu ambacho huwaga ni cha ukweli na kingine sio cha ukweli, kwa sababu ni kufanya biashara. Nafikiri ushanielewa. Kwa hiyo sidhani kama Yanga kama kuna wachezaji wataondoka kiasi hicho. Sidhani, au Simba wataondoka wachezaji kiasi hicho. Sidhani, ni nani tu watu wanataka kufanya biashara katika vyombo vyao vya habari. Umeona bwana. Lakini nasisitiza kwamba iwapo wachezaji wa Simba na Yanga ambao waliokuwepo kwa msimu uliofika kufika wa Simba kufika robo finali na Yanga kufika finali, kama kitu kama hicho kitawezekana. Hao viongozi hawataweza kukubali jambo kama hilo, kwa sababu kwa stage hii iliyofika leo finali, lazima pale kama kuongeza wawili watatu ili kuchukua kombe, na Simba afike nusu finali na kuchukua kombe. Kwa hiyo sidhani, nafikiri hivi ndio itakuwa ni propaganda tu ya vyombo vya habari kwa ajili ya biashara, baadhi ya kuuza magazeti na vitu vingine, lakini siri kubwa nao wenyewe viongozi.
Kwa jinsi ambavyo nakitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu pia wamepania kweli kweli kuboresha kikosi chao. Wameachana mpaka na marejendi wao akina Jonas Gerald Mkude, akina Elias Edward Nyoni na wengine kadha wa kadha, wachezaji wa kimataifa kina Oko pia tumeona Kiagwa. Simba unaiona wapi kimataifa huko huko ambako tumetoka kuzungumza?
Watakuwa na mipango yao, kwa sababu unajua inafika wakati akili inataka lakini mwili hautaki. Wamepambana, mtu kama Erasto Nyoni anastahili sifa yake, kaitumikia vizuri klabu ya Simba, kapambana sana. Mkude kapambana. Kwa hiyo inafika wakati nayo sio kama hawezi kucheza, anaweza kucheza Nyoni. Anaweza kaenda timu nyingine akamalizia. Umeona? Lakini Simba wenyewe wameona kwamba waongeze ambao damu changa kidogo kwa ajili ya kuifikisha zaidi palipo pale.
Bana, mwanamtu wa Kiwele mzee wangu, nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na ongezeko la wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu Tanzania bara. Kumekuwa na wachezaji wengi wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali. Tumeona kina Bruno kutoka Brazil, lakini tumeona pia kina Mayele kutoka Kongo. Tumeona wachezaji wengi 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 wengi, kina Chama kutoka Zambia, wanaendelea kuongezeka. Unadhani pia ongezeko hili la wachezaji wa kigeni, wewe kama mchezaji wa zamani na unavyolitazama soka letu la Tanzania, linatusaidia kwa kiasi gani?
Mimi nasema inaleta changamoto. Changamoto inaletwa sasa, na kingine hii changamoto inaletwa na vijana wetu wenyewe hapa nyumbani Tanzania. Kwa sababu sidhani zamani kama wanaweza wakafika wachezaji watatu wanne kutoka nje, haiwezekani. Sababu tulikuwa tunajitambua. Tulikuwa tunajitambua. Kwa hiyo ilikuwa hawapati nafasi hiyo. Lakini kutokana na wenyewe hawajitambui, ndio maana vinatokea vitu kama hivi. Lakini tuna vipaji, lakini sasa wao ndio wanafanya wale waje kuwa wengi. Kutokana na wao wenyewe hawajitumi, hawajitambui. Mtu akishapata kidogo anajiona yeye basi kamaliza, ajiwekee malengo ya mbele. Kwa hiyo wao wenyewe wanatakiwa wajitambue na kwamba hii kama ni kazi. Narudia, zamani mtu hawezi kupata nafasi kama hiyo kwa kutoa wachezaji watatu wanne. Nafikiri hata ukimuuliza hapo mzee wangu atakwambia zamani watu walikuwa wanajitambua. Kwa hiyo kupata nafasi hapa mchezaji wa nje ilikuwa kazi. Lakini kwa sasa hivi kutokana na sisi wa vijana wetu wenyewe hawajitambui na kuridhika na kidogo wanachopata, ndio yote anakuwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nasema acha walete changamoto, walete challenge ili ligi yetu, na kama leo tumesikia ni ya 5 Afrika.
Yes.
Hawaangalii ukatoka nje nchi gani nchi gani, wanajua ni ligi ya Tanzania. Kwa hiyo vijana wetu nao wajitolee na wajitambue. Wakipambana wanaweza, ili tulete competition kwamba watu nao wasiingie ingie ovyo hapa. Lakini wao ndio wanataka hiyo hivi. Mtu hawezi kubali timu yake ifanye vibaya, naona mtu ajitolei, ajitumi. Anaamua bora akachukue watu wa nje. Na kweli wakija wanasema kina Mayele kazi walofanya. Sasa utafanya nini? Muona kina Chama wanachofanya. Kwa hiyo wao wajitolee na wao wana uchungu. Kwa nini tunapata nafasi wanakuja watu wa nje wanakuja kucheza? Mimi nasema naita competition, waache waje. Kwa sababu wao wenyewe hawajitolei.
Yes, mwanamtu wa Kiwele huyo akijaribu pia kuweka sawa swala la wachezaji wa kigeni. Ongezeko hili yeye kwake anasema ni kutokana na vile ambavyo wachezaji wetu wa hapa ndani Wamekuwa hawajitumi kutokana na wanavyopata nafasi kwenye timu kubwa hususan Simba na Yanga, lakini wanashindwa pia kutumia hizo nafasi, na ndio maana timu hizi zinaona sasa zina haja ya kuleta wachezaji wa kigeni. Na rai yake kwa wachezaji wazawa wa Tanzania pia wanapopata nafasi kwenye timu kubwa hizi Simba, Yanga, Azam, lakini na timu nyingine zote zile ambazo wanapata nafasi basi wajitume ili waweze kuwakilisha vyema, na mwisho wa siku hata viongozi wa hizi timu wasione haja ya kuleta wachezaji wa kutoka nje ya ardhi ya Tanzania. Bado tuko na Mwanamtwa Kiwelu, tunaendelea kuzungumza kimichezo, michezo yako mengi ambayo pia tunahitaji kusikia kutoka kwake.